E bwana, mambo vipi? Mimi naitwa RK Junior, nipo King Solomon Hall kwa ajili ya mashindano ya Master Tanzania Africa ambaye atakwenda kurepresent Hollywood. Nipo red carpet na nipo na Miss Tanzania mwaka 2018 2019 Queen Elizabeth. Mambo vipi?
Mambo poa.
E bwana, umependeza.
Asante.
Okay, how do you feel kuwa hapa leo?
Well, najisikia vizuri, niko excited, nataka kuona naye anaondoka leo na hiyo nafasi ya kwenda huko Hollywood.
Ah, okay, kwa mwaka jana kwa mwaka ule wakati wewe upo kwenye shindano la Miss Tanzania, kuna majaji walikuwa wanakujaji wewe na leo hii wewe umekuja kama jaji hapa. Unajisikiaje pia?
Na mimi niko excited, nataka kusikia upande wa pili unakuwaje. Maana nilizoea kuwa kwenye majukwaa, tumegombea mno jamani, Kinondoni, Dar es Salaam, Tanzania, always wewe unakuwa judge. Na mimi leo kama judge, najua nawaelewa washiriki wanavyojisikia kwa sababu na mimi nimepita huko, kwa itakuwa fair enough.
Okay, unafikiria wewe kwa umechaguliwa kuwa jaji, ni vigezo gani utavizingatia kumpata mshindi wako?
Nyie mnawaona leo hao vijana, si ndio? Sisi tumepata nafasi ya kuongea nao kwa tunawafahamu. Leo wata demonstrate talent zao, personality, lakini naamini kijana mwenye confidence na ambaye ana stand out. Yani wakipangana watu wengine wote unamtizama yeye. Sisi swala la muonekano tu, hata akizungumza basi anachokizungumza kiwe kina uwezo wa kubeba uzito. Kwa hiyo naamini usiku wa leo tutapata mtu sahihi wa kuwakilisha Tanzania huko Hollywood.
Okay, kwa upande wako wewe ukipewa nafasi sasa, ni kitu gani unatakiwa uchange kwenye sekta ya fashion? Ni kitu gani wewe utakipropose kibadilishwe?
Well, so far na nafikiri kwa experience na nilichokiona jana nikizungumza na wale vijana, naamini vijana wengi bado hawajui wanataka nini kwenye fashion industry. Unajua swala la fashion sio swala la kuvaa tu zile nguo na kutembea. Kama ingekuwa hivyo basi kila mtu angekuwa huko. Lazima mtu awe unique na awe ana stand out. Kwa hiyo ni more labda vijana wapate training na ya kuelewa kwa undani zaidi nini maana ya kubeba hiyo fashion industry. Sema ambapo Miss Tanzania si swala tu la muonekano, ni inaenda na purpose. Basi pia na hao vijana wawe na purpose nyuma ya hiyo fashion industry. Kwa sababu mwisho wa siku sio kuvaa nguo tu. Unavaa hiyo nguo ikiwa inagusa vipi jamii inayokuzunguka wewe.
Okay, tumeona vijana wengi wanapata nafasi nchini Tanzania, lakini wakienda huko mambo yanakuwa ni tofauti kwa upande wao. Wewe unafikiria changamoto ni nini?
Huko nje kufurukuza ipasavyo si swala la kijana peke yake. Ni support kutoka kwa nchi husika, serikali, yani wao wameinvest into it. Na unafikiri ingekuwa ni swala la muonekano tu, basi maana sio kama Tanzania kuna wasichana wabaya ama Tanzania kuna vijana ambao sio wazuri. No, no, no. Ni zaidi ya muonekano.
Kwa hiyo unafikiria issue kubwa ni support tu, vijana hawapati support wakifika huko, kama kupiga kura hawapigiwi au ni nini?
Ni general package kuanzia hapa. Kwanza huyo mtu apate muda wa kutosha kujiandaa kwenda huko mashindano. Haya, sasa hivi tunafanya hii Master Tanzania. Kama Miss Tanzania fanyika maybe mwezi wa 9, finali mwezi wa 11. Una miezi miwili tu ya kufanya maandalizi. Lakini nchi zingine wanafanya mashindano mapema zaidi. Kwa hiyo yule msichana anapata muda mwingi zaidi wa kufanya groundwork za kwenda kusubmit kule Miss World. Na nchi kama nchi inakuwa iko involved, serikali. Umeona Uganda? Rais wenyewe wa nchi ana support hicho kitu, wameinvite Miss World kwenda kule. Inaonyesha kwa kiasi gani wanathamini hayo mashindano. Kwa hiyo swala la kushinda sio muonekano tu.
Okay, sasa turudi kwa upande wako wewe, tulikutuma Watanzania ukaenda kutuwakilisha. Wewe unafikiria kwa upande wako changamoto zilikuwa ni nini, na kama ukipewa nafasi sasa, yes, natakiwa ni change hichi na hichi, kipi utakibadilisha?
Kwanza ningeanza na awareness. Unajua kuna watu hawajui hata kama Miss Tanzania ni tarehe 29 tu mwezi huu tunavyoongea. Tatizo la kwanza hilo. Sasa kama mtu hafahamu, unategemea hiyo kura anaipiga vipi? Ama hilo joto anakupaje joto ikiwa haelewi hata kama unashindana in the first place. Kwa hiyo ina maana uhamasishaji kwa Watanzania waelewe umuhimu wa haya mashindano. Sasa ni kitu ambacho huwezi kufanya peke yako, unahitaji serikali nzima ikuunge mkono kufanya hivyo, wadau wa urembo wakusaidie kufanya hivyo. Yeah.
Okay, kwa kumalizia, labda ningependa nikuchokoze kidogo. Una boyfriend?
Anakosekanaje na urembo wote huu?
Ya, ningeshangaa pia.